Niaje, naitwa Kush. Nimekaa hapa, nimeleta boys wangu Kolo. Amekuwa akinisumbua, ni roommate wangu, tumekuwa tuna stay na yeye, lakini of late amekuwa na behaviors fulani mimi hazinibambi. Sasa ndo nimemleta hapa tubonge, tujue kunaenda. Acha tuone vile kutaenda.
Naitwa Tony. Nimekuja hapa kumwona rafiki yangu ameniita call. So wacha tuone alichoniitia then tuone nini kinaendelea. Mambo vipi bana?
Mimi niko poa. Uko aje, uko fiti?
Niko poa sana. Nimeamua kuja hapa kwa sababu nimesikia unaniita. Unasema aje?
Nimekuita hapa cause vitu umekuwa ukifanya, kuna vitu hazinibambi, unaona?
Vitu gani sasa?
Kwa the fact tunaishi pamoja, mimi hazinibambi, unaona? Wewe ni roommate wangu, mimi hazinibambi. Ndio nimekuita hapa tubonge, tujue kunaenda.
Sasa vitu ambazo wewe ni kama sawa tunaishi pamoja sikatai. Na hizo vitu ambazo mimi nafanya ambazo hazikubambi ni vitu kama gani hizo ambazo hazikubambi wewe?
Sasa ndio utulie, ndio nimekuita, ukae chini tuongee, unaona?
Yeah, nakusikiliza.
Tuongee, tujue kunaenda.
Funguka.
Okay, kitu ya kwanza mambo ya madem, sikatai madem unaleta. Okay, si ni machalisi wote. Mimi ni boys, wewe ni boys, unaweza leta dem, mimi nileta dem, unaona? Lakini sasa ukiniletea dem saa 6 usiku, msee mimi nimedoze, kesho niko job, nitakaje? Unaona?
Hivi wewe ngoja kwanza nikuulize.
Mimi sijui, ngoja kiasi, eh? Umeleta dem saa 6, ukiniambia nitoke, nitoke niende wapi?
Endelea. Si unaweza lala hata hapo nje na watchman.
Sasa nilale hapo nje na uchi.
Hivi nyumba nani analipa kwanza? Nyumba nani analipa? Si mimi ndo nalipa nyumba. Kwani niko na right ya
Na mimi nafanya vitu za ndani. Si mimi ndo nanunua food, nafanya hizo vitu zote. Kwani ni wewe peke yako unaishi huko?
mimi ndo nalipa nyumba. Niko na right ya kuingiza demu muda wowote ule nikitaka.
Si pia mimi naishi huko ndani ama?
Wewe ukiishi ukikuta demu ndani chill.
Sasa siwezi chill na mimi okay, nilale wapi, nioge aje, nikule aje, msi kwani ama
Unanyamaza tu. Hebu nikuulize kitu. Hivi huyu demu akikuja kuna kitu alikuzuia kwamba usifanye? Alikuzuia usikule? Alikuzuia usioge?
Kwanza mademu naleta kwanza mimi nikuje nipate demu umeleta na kula ni kama demu wako kula siku mzima.
Afu unajua mimi sikuelewi.
Mimi chakula hata nilinunua hata shopping imeenda siku mzima.
Mimi hata sikuelewi.
Aje. Okay, hiyo ni ya kwanza.
Sikuelewi kabisa.
Ngoja, hiyo ni ya kwanza. Ya kwanza ni mademu, unaona? Ya pili msi uchafu.
Usiseme ya pili kwanza. Kwa hii ya mademu mimi sijakuelewa. Kwa sababu mimi habari zako hizi mimi hazinipi kabisa. Hazinipi kabisa mwelekeo wote ule. Kwa sababu unachokifanya wewe ni kama unafuga tu ndevu, lakini haujui unachokifanya ni kitu gani. Hebu tuchukulie kwa mfano wewe mtu mzima hivi unaniambia mimi naleta mademu ndani. Kwani mimi nimekuzuia kuleta mademu ndani?
Hapana, ndio naweza leta dem, si hata mimi leta dem, lakini si mimi kuambia.
Nimekuzuia kuleta demu ndani?
Kama hujakaa nakwambia ni aje, cheki nakwambia ni aje, Kolo ni aje, usikuje leo.
Swala la kuniambia kwa sababu mimi ndo nalipa nyumba.
Niko na dem, unaona? Wewe jipange vile utafanya. Mimi sawa msee nakuja napata dem mama usiku umekaa umetoka sherehe zako na dem unaniambia nitoke aje?
Bana. Wewe masuala ya mademu tuachane nayo bana.
Aje.
Issue nyingine ni gani?
Ngoja aje. Okay, issue nyingine ni uchafu Arifu. Wewe hey, uchafu, mi uchafu ni bambi. Unaona, uchafu ni bambi.
Yaani wewe mada zako zote ni ambazo hazina miguu.
Miguu aje mzee. Si wewe unafaa ukae tu kama mtu mzima, mtu uko na akili zako.
Sasa unataka nikae aje sasa? Wewe nakaa kitoto?
Hapana, sema wewe ni mtoto, unasema unafaa ukae mtu kizima, mtu mzima, unaona?
Brother, lakini wewe na wewe
Unaona? Uchafu kiasi msee, kiatu bana, saa ingine kiatu osha msee. Unakuja unatoa kiatu msee, unanuka msee hata ai buda, hivyo ndo mtu uishe.
ngoja nikwambie kitu buda, sawa? Naomba unisikilize vizuri.
Hapana, hapana, ukweli hapana.
Maswala hayo ni matusi, unajua unanitukana ni venye tu hujui kwamba labda unanitukana, si ndio?
Sikutukani, si nijaribu kubonga na wewe huwezi sikia.
Yaani muda huo wote tumeishi na wewe. Hebu kumbuka tulianza kuishi na mimi na wewe toka mwaka gani?
Okay, kitambo msee tulipata naye chuo, sikatai, tulikuwa wewe ni boys wangu, sikatai, wewe ni boys wangu, lakini vitu zingine msee lazima nikwambie, unaona?
Ni kitambo, si ndio? Sasa mbona unakuja kuniambia vitu kama hizo sasa hivi?
Mimi hata beste yangu juzi amekaa bana, hawezi kaa kwa nyumba msee.
Nakuuliza, mbona ndo unakuja
Imebidi nimefungua ma curtains manini ndo, hey, buda kiatu. Aje.
Sasa sikiliza nikupange, sawa?
Kiatu bana ni kitu azi msee, hata kama ni kunuka azi, kiatu inukagi hivyo.
Hebu nisikilize. Hebu sikiliza nikupange, sawa? Nakupanga hivi. Kama kiatu kinanuka, kama naingiza demu ndani, sijui nafanya nini, ujue kwamba hii nyumba mimi ndo naigharamikia.
Sasa kwa mimi naishi huko bure.
Unaona?
Mimi naishi bure huko.
Mimi nakuweka wewe. Kwa hivyo niko na haki ya kufanya kila kitu. Hizo viatu ukisikia zinanuka, chukua nenda uoshe.
Hapana, ati unaniweka aje? Mimi si nafanya vitu zingine pia mimi.
Vitu kama gani unafanya?
Si nanunua food.
Food sinaweza nenda nikule kwa huyo demu wangu na nikuje nilale. Kwani food ndio kitu cha kuniambia wewe?
Sasa inanunua food, nafanya hizo vitu zote msee, inanunua vitu huko kwa nyumba basi, ama nitoke na kitanda yangu niende basi.
Vitu kaa gani? Food.
Jiwe hata bed hauna.
Sasa tena masuala gani au umeanza?
Wewe hata bed hauna, wewe uko na bed, wewe una bed.
Umeanza kuingiza masuala gani sasa hayo?
Hapana, si ati wewe ndio, si wewe ndio umeanza kusema hapa hivi ati unanieka, unanieka aje?
Hapana, lakini wewe unajua ni mshikaji wangu nikwambie.
Ah, msee, hapana.
Wewe ni mshikaji wangu.
Vitu zingine msee, elewa, elewa vitu zingine.
Tusifikishane hapo sasa.
Hapana, elewa vitu zingine msee.
Unaona? Si kwamba sielewi. Bro, mimi nakuelewa sana. Kwa sababu wewe mtu wangu sana na tumetoka na wewe sana mbali. Hata wewe unajua hivyo, si ndio? Lakini sasa haya masuala ya kitanda nini usiingize ndani sasa. Hivyo vimetokea wapi sasa?
Na umeingizaje unanieka msee?
Ha?
Eh?
Nakuweka kwa sababu mimi ndo nalipa rent.
Ah.
Wewe ushawahi kulipa rent hata siku moja?
Yes, rent ushainiambia nilipe nikakataa.
Hujawahi lipa rent?
Sijai kataa.
Kwa sababu naona huna uwezo wa kulipa rent, ndio maana mimi
Unajua aje sijiezi?
mbona hujaileta hata shilingi 10 basi hii hapa kaongezee.
Msee, unajua tunaingilia stories zingine na mimi hata sijui zinaenda wapi. Fanya hivi. Mimi kitu nilikuwa kwambia ingine, hiyo ni uchafu. Tuingilie uchafu. Sawa? Uchafu mimi ni bambi.
Sawa hizo, lakini hizo si nimekujibu.
Sawa? Uchafu ni bambi. Juzi nimenunua tisho, nimeiweka hapo msee, usiku na kuona tu ukipiga tu tisho yangu na upiga tisho yangu viatu kutoa vumbi kwa hiyo nini yako msee. Serious, like serious.
Sasa ulikuwa umeiweka sehemu ambako haistahili kuwekwa. Kwa nini singechukulia na nikaanza nayo viatu?
Kwani wewe usikia harufu hata hiyo tisho ni mpya?
Sasa harufu na kupanguzia viatu hizo ni vitu mbili ambazo haziendani.
Pana, hiyo ni tisho yangu nilinunua msee. Oh, unajua kununua tisho kama hiyo ilikuwa pesa ngapi wewe?
Kwani unaona pesa ngapi basi nikurudishie? Hebu sema nikurudishie.
Pana, si mambo ya do, hata si mambo ya do, hata si mambo ya do, ni mambo ya hapana, vitu zingine wewe kuwa mtu mzima.
Masuala mengine bana sio ya kubishana tu. Acha masuala ya kitoto na wewe bro.
Kwa vitu zingine kuwa mtu mzima.
Vitu zingine sio za kubishana. Yaani vitu zingine ni za kuona alafu nakausha tu.
Ah. Okay, sawa msee, vitu hapana, hapana, fanya hivi hata keja uoshi, msee, keja uoshi.
Hey, vitu zingine unakaushia tu, sio lazima unaongea ongea tu kama ina.
Unaona? Au mademu unaleta msee, mnakuja mnaachanisha vitu, mimi ndo nakuja naanza kufanya vitu zingine vinye hata vitu hata yenyewe pia mimi najiuliza maswali bana. Hizo ni nini bana?
Lakini wewe si mtu mzima unajiongeza.
Bed msee pia unafaa unatengeza, si vitu lazima uambiwe. Unaona? Unafaa una make bed, unafanya nini? Hizo ni vitu hapana bana.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Wewe unataka mimi nifanyaje?
Eh? Change msee, mimi nataka tu change. Uchange.
Mimi kwenye hili swala la kuchange nishawahi kukuambia, si leo na leo narudia, naomba unisikie. Nilikwambia haya ni maisha yangu yenye nimechagua mimi kuishi.
Ah.
Na tafadhali bro, achana na maisha yangu mimi. Hayo ndo maisha yenye nimechagua. Kuleta demu kukaa mchafu ni maisha yangu mimi.
Sasa ungekuwa unakaa peke yako sawa, ungekuwa unakaa peke yako sawa, ukae peke yako, unaona?
Ai,
Lakini unakaa na mimi msee bana. Eh, unakaa na mtu.
kukaa na wewe sio issue.
Unakaa na mtu, unakaa na mtu unakaa unafikiria unakaa na mtu, unaona?
Hata ningekaa na wanyama bado haya ndo yangekuwa maisha yangu.
Hapana, ukikaa na mtu unafikiria, ni aje nakaa na msee, nafanyika hivi na hivi na hivi, unaona? Alafu pia mademu wengine bana pia wewe msee, hey. Mimi msee mimi sikuelewi bana.
Unielewe aje sasa?
We bana ukuje utoe viatu zimetee, dem akuje atoe viatu zimetee, msee unataka nikaaje kwa hiyo keja?
Shida yako yenye nimegundua uko na wivu sana.
Ah.
Tafuta demu bro. Uone haya mambo ni ya kawaida sana.
Mi wivu gani? Mi ushaona mademu wenye muleta. Mi hata mi naweza enda nikaeta kwa dem, dem ako na kwake nikaeta kwake at least.
Tidemu. Demu mwenye ulileta huyu mwenye alikuwa na miguu kama stand ya baiskeli hapa ndo unakuja kuniambia tidemu.
Sasa msee umeanza kutoka mademu wangu sasa.
Sasa sina kwambia ukweli.
Sasa unaona ndo kwa nini siwezi bonga na wewe?
Sina kwambia ukweli lakini.
Eh?
Sina kwambia ukweli.
Mi siwezi ingilia mademu wako venye wanakaa msee.
Lakini
Kama huyu juzi umeleta Sunday msee, mi sikuwa namuelewa. Ndio mi nilinyamazia lakini mi hakuwa ananibamba.
kiaje labda.
Ah, mi dem ananiangaliaje? Mi dem ananiangalia nashindwa, huyu dem anacheka, analia, nashindwa dada yake ni gani?
Dharau sasa unaona?
Eh? Hapana si madharau, hapana, vitu zingine fikiria.
Ushaanza kuingiza dharau, si ndio? Ushaanza leta dharau, si ndio bro?
Sasa wewe fanya hivi. Eh? Vitu zingine waacha. Sawa.
Sasa ngoja kwanza nikuulize.
Vitu zingine waacha.
Hivi huyu demu mwenye mimi nilikuwa naye na huyu mwenye wewe ulileta, nani mzuri?
Au tusiingilie mambo ya uzuri, sawa? Hapana, tusiingilie mambo ya uzuri.
Nani mzuri? Si umesema kwangu alikuwa anacheka, sijui uelewi kama analia ama anacheka.
Mimi demu wangu ameweza kushinda wako. Tusiingilie hapo, tusiende hapo.
Huyu mwenye anatembea kama anarudi nyuma.
Demu
Huwezi elewa anaenda aje mbele au nyuma, huwezi elewa.
sasa
Mwenye huwezi tofautisha tumbo na mgongo ni wapi? Brother, tusizoeane, sikiza kwenye masuala ya mademu, hata hilo tusibishane kabisa. Yaani hilo niachie mimi. Kwa sababu wewe nakuona uko na utoto na uko na umama tu. Kwa sababu hizi umbea mbea zako hizi za kike kike na wivu wivu ambao hazieleweki, mimi tutakuja kuletana juu sana bro, nikwambie tu.
hapana. Sasa unaita mama sasa. Sasa unaita mama. Sasa unaita mama sasa, si ndio? Sasa mimi ni mama.
Vitu zingine hazi make sense bana.
Kuambia kitu mimi ni mama, si ndio?
Sana yani.
Mimi ni mama.
Unaniambiaje sasa vitu zingine unafaa unajielewa.
Sasa fanya hivi, huyu demu mimi siwahi muona kwa hiyo nyumba. Sawa?
Siwe muona wewe kama nani.
Mimi siwahi muona kwa hiyo keja. Ah, mimi huyu demu siwahi muona kwa hiyo keja.
Sasa wewe kuna mambo haya mawili. Mimi naona tunaelekea kukosana bro, si matani.
Kukosana aje? Wewe ndio umeleta issue mingi. Mimi huyu demu siwahi, mimi sijaona huyu demu kwa hiyo keja. Sawa?
Mimi na
Na hiyo story imeisha. Fanya hivi na vitu zingine vyombo msee.
Cheza nazo msee, oshaga bana. Oshaga vyombo bana. Sawa?
Mimi najua nikikuleta kwenye hii keja, sikiza.
Hapana, mi haukunileta, haukunileta. Mi nilijileta.
Sawa basi, ukikuja kwa hii keja, sheria namba moja yenye nilikwambia kwamba masuala ya usafi utashughulikia wewe.
Sasa we hapana, vitu zingine si lazima uambie.
Na mimi masuala ya rent nitashughulikia mimi, si ndio?
Sasa ukae ukiwa mchafu juu mimi niko hapo.
So isijifikia sehemu tena unaanza kuruka mkataba tuliopanga mimi na wewe.
Hapana, ukiwa mchafu juu mimi niko hapo. Mi siwezi kuoshea vyombo Arif. Mi siwezi kuoshea. Wewe ni boys wangu ni lakini hey, kuna mpaka zingine msee siwezi fika bana.
Wewe vipi wewe?
Ah, osha vyombo sawa?
Wewe wapi wewe bro?
Osha vyombo, osha kiatu sawa? Osha vyombo, osha kiatu msee sawa? Mademu wengine usiwalete huko. Kwanza huyo demu yule ulileta Sunday asikuje huko tena.
Kwanza wewe ndo sasa hivi yani.
Sawa? Ah, hapana, hapana, huyo demu asikuje huko tena. Huyo demu asikuje huko. Mimi yako ni bamba.
Sasa wewe wako kubamba but kwangu mimi yako sawa.
Ah, mimi yako ni bamba.
Sasa shida iko wapi?
Sawa, akiwa sawa muende mkue sana na huko nje. Mi usiniletee mademu kama hao kwa keja, sawa?
Mimi nimekuuliza, wewe ndo unampenda?
Mi sitaki kujua, sawa?
Wewe ndo unampenda?
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, stories kwa mingi, sawa? Fanya hivi.
Sasa acha nikwambie.
Ah, sikia, fanya hivi.
Tulia nikwambie hapo.
Hiyo siku kwanza uliniletea dem mzee, unaona? Mi hata hukuniambia umeleta dem. Nikaenda nikapiga seti huko hivyo la ochi. Usiku mzima na bado naenda job morning.
Si ndio hivyo?
Umeelewa? Hiyo kitu yenyewe pia kwako hii inakaaje?
Si poa.
Ukifikiria tu mzee inakaaje kwa hiyo kichwa yako?
Hiyo ni kawaida ya kwa mwanaume bana. Wewe tunaishi ghetto moja alafu tena mimi nikileta demu naanza kuleta zako za kipumbavu tu hivyo.
Sasa mimi nienda nikae na wochi na niko na keja kwa nyumba.
Kwani shida iko wapi?
Siwezi pigia best yangu nimwambie ni aje ni saa 5 usiku. Saa 6 aje.
Sasa ngoja nakwambiaje? Kila mtu huaga ako na furaha yake.
Sasa wewe furaha zako fanya hivi, furaha zako fanyia huko nje.
Unaona? Furaha yangu mimi ni huyo demu. Unaona?
Cheki furaha zako fanyia huko nje. Sawa, hiyo ni keja msee, si ati ni kitu yenye unaweza leta tu mtu yote vile unajisikia msee. Hiyo ni keja, sawa.
Lakini vitu zingine bana na wewe inafaa unafikiria tu.
Hapana, si vitu zingine, fanya hivi, wewe hujaelewa. Mimi kitu nataka uelewe ni kuwa msafi. Sawa? Ukuwe msafi. Au mademu siku kuwaleta, unasikia? Hata kama nikuleta msee unaniambia ni aje, hey, ni aje jamaa uko fiti, eh. Niko na dem, fanya hivi, jipange level una mimi nitajua vile nitajisort. Lakini sasa mimi nakaa napata dem, msee nimekuja sasa mimi nimekuja late napata dem, siwezi anza kupigia best yangu nimwambie ni aje acha nikae huko, hata watanibebaje?
Yaani unajikaa baba ushauri, uko na ushauri mzuri.
Ushauri gani msee?
Huu ushauri mwingine unapeleka tu kushauri watu kanisani, sio mtu kama mimi.
Hapana, mimi huwezi niambia, usinilete kitu fanya hivi.
Unaona? Ushauri wako.
Usinilete kwanza Kiswahili mingi, sawa? Mimi usinilete Kiswahili mingi. Mimi nataka aje. Sema umetii, umetii.
Mwa sasa ulivyoanza kuleta dharau wewe.
Umekubali, umekubali. Si dharau msee, hapana. Tukianza dharau msee, wewe hata utatoka tu hapo ukilia msee, acha nisikudanganye. Jili vitu nitabonga.
Mimi nakupanga hutaki kupangika, si ndio?
Kunipanga aje, unanipanga aje?
Mimi nakupanga hutaki kupangika, si ndio?
Ah, unanipanga aje? Unanipanga aje?
Tutaishi sasa na wewe kama hutaki kupangika. Mimi nafikiria tutasaidianaje na wewe sasa kwenye hii nyumba?
Ah, mi ai si wewe ufanye vile unataka kama ujisikii bro, mimi nichukue bed yangu niende. Mi bed
Masuala ya kitanda bro, mimi nimekwambia tusizungumzie hayo masuala kwa sababu ukiongelea kitanda sasa unataka mimi nilale chini au nini?
sasa si ndio? Sasa
Ndio furaha yako, si ndio?
kwani huwezi jisort?
Unataka nilale chini, si ndio?
Huwezi jisort? Ikawa hutaki kuambiwa, hutaki kusikia, nakwambia aje?
Sasa vitu zingine bana sio mpaka za kutangaziana.
Fanya hivi, wewe uchafu wewe acha, au mademu unaleta msijui umeokota wapi, wewe acha sana, ulete mademu wa maana huko, hata kama kuleta mademu, leta mademu wa maana.
Sasa unataka nilete mademu aina gani? Sababu hiyo ndo chaguo la moyo wangu mimi, unaona?
Mzee tafuta mademu hata at least wewe unatafuta demu hata demu unaweza mwambia ni aje, fanya hivi, mimi niacha nikuje hivyo leo.
Sasa huwezi niambia
At least ni mkaa huyo. Eh? Oh, unaleta demu mzee, demu hapana, si issue ndogo ndogo, hizo ni vitu common sense.
unaleta tu issue ambazo hazina maana bana. Sasa masuala ya kuingililia mademu zangu mimi isikusumbue wewe kwa sababu mademu zangu hazikuhusu. Kwani nishawahi kuleta hapa demu?
Hapana, wananihusu, si wanakuja kwa hiyo keja.
Kiaje sasa?
Wananihusu, si wanakuja kwa hiyo keja. Ah, si wanakuja kwa hiyo nyumba.
Wanakuhusu aje labda? Demu wangu mimi anakuhusu wewe?
Eh, si anakuja kwa hiyo nyumba.
Aje? Kwani akikuja analala?
Dem anakuja ananuka kiatu, si lazima itaniudhi.
Hebu nijibu, akikuja kwa nyumba analala na mimi ama analala na wewe?
Hapa sasa hizo ni nini sasa wewe?
We nijibu, analala na nani?
Sikatai ni wewe, sikatai lakini hey, buda vitu zingi.
Sasa shida iko wapi? Vitu zingine unajiongeza wewe kama mtu mzima bana.
Kwani before nitoke, before nitoke, kwani sisikii? Sisikii?
Si kusikia, masuala ya kusikia wewe yasikusumbulia akili.
Eh? De mi okay, tumeweka sapa, msee tumeweka sapa, tumepika sapa, tumeweka design tutakula. La tukule sapa na bado kesho lunch. Dem anakuja amechafua yote mzee mpaka inabidi mimi niende ninunue tu chipo mwitu huko nje.
Chakula bana sio kitu cha kung'ang'ania.
Hapana, si chakula, hapana.
Chakula ni tu bana, wewe vipi?
Sikatai chakula, sikatai, sikatai, sikatai hivyo unasema, lakini msee vitu zingine ni common sense.
Unaona?
Huwezi kuja ni kama hapa tu feed the children msee. Sawa? Hapa tuko na expenses zetu.
Sawa.
Lakini wewe ni venye hujielewi.
Dem anafaa anakuja anakula hata kiasi msee. Huyu dem anakuja ni kama hajakula mwaka mzima. Aje?
Sawa, fanya aje?
Aje hizo ndio vitu zinaniudhi mi aje.
Fanya aje? Mimi nimekupatia nafasi wewe nitafutie demu mwenye unapenda.
Sikia huyu.
Si labda unaona mimi nafanya masuala ya kipumbavu.
Mimi siwezi kutafutia dem. Mimi siwezi kutafutia dem.
Mtu
Kwanza test yako iko nje. Sawa? Mimi siwezi kutafutia dem. Test yako iko nje.
wewe bro vipi?
Sawa? Mimi hata mademu wenye unapata, mimi hata sijui unapatanaga nao, mimi hata sipatanagi nao.
Mimi hata sikuelewi unajua.
Sawa? So wewe hii issue ni wewe acha madem na ama ukapeleka upeleke huko nje pa unatoaga ama mambo za viatu bro, uchafu hizo mi uchange bro, sawa?
Unajua mimi hata sikuelewi. Mimi kwa hii nyumba mimi naona tumechokana sasa.
Ah, tujachokana aje msee?
Mimi naona tumechokana, si matani.
Hatujachokana, hatujachokana, hatujachokana.
Kwa sababu hizi mambo ambazo tunajirudia rudia hapa sasa mambo gani haya sasa?
Ni wewe usikii. Ni wewe usikii. Ni wewe usikii, kama usikii.
Yaani mimi nikafikiria labda umenitia viswala za maana, kumbe swala zenyewe ndo hizi hata hazina maana tu.
Kwa hivyo hii si ya maana.
Hii si ya maana tu, hata umenipotezea tu muda wangu tu bure.
Hii si ya maana.
Nikwambie tu ukweli brother.
Fanya si nimekwambia umekataa kusikia?
Sababu sioni yani. Si hata ungeniita tu hapo kwa nyumba tungeongea.
Hapana, si nimekwambia umekataa kusikia. Huyo dem nisiwahi muona huko, sawa?
Ah, vitu zingine bana ni za kutiana aibu tu yani.
Sawa? Hapana, huyo dem nisiwahi muona huko tena, sawa? Huyo dem nisiwahi muona huko tena.
Huyo demu utamuona.
Ah, ndamuona aje?
Wa kwako?
Eh, sinaishi huko.
Ah, wa kwako wewe.
Sinaishi huko.
Kuishi sio shida, demu ni wa kwako.
Sinaishi huko. Kwani mimi sina dem? Si niko na dem?
Kuishi sio shida. Jibu swali, ni wa kwako?
Si wangu, ni wako.
Sasa na kuhusu nini?
Obviously huyo dem haizi kuwa wangu. Huyo dem haizi kuwa wangu.
Haizi kuwa wako.
Ah, haizi kuwa wangu, atakuwa aje wangu?
Na hata haizi kuwa wako. Si wao umezoea hao wa miguu miguu zinakaa aje?
Haizi kuwa, obvious haizi kuwa wangu msee. Mi bro, mi sidiligi na vienyeji. Wewe ndo unadiligi na vienyeji msee, sawa?
Vienyeji.
Eh.
Kwanza huyu demu umeleta hapa kichwa kubwa huyu.
Na kwanza ule mbo huyu kwanza fanya hivi, na mambo yote unakuja kutulizia wacha, sitaki.
Ifanye tu kwa.
Mi nikikaa kwa nyumba ile siku niko off nataka nikae nitulie.
Fanya aje? Fanya aje?
Mambo yote wanakujaje kuniuliza uliza koloa kwa wapi hapa?
Uko na swala lingine la kuongea? Uko na swala lingine la kuniuliza?
Eh, niko na swali lingine msee. Tumekubaliana aje mambo ya uchafu?
Tuachane na hao maswala.
Tumekubaliana aje mambo ya uchafu?
Nimekuuliza tuachane na hizo habari bana.
Sasa utaki nikwambie, mi siwezi achana nazo. Ni vitu zinaniudhi.
Tuachane na hizo. Uko na swali lingine la kuniuliza?
Ni vitu zinaniudhi. Keje inanuka msee, keje inanuka. Sweat, kiatu, ai, zi, hata brush meno bana at least. Huyu demu yako kwanza hata hapana, si matusi, ni vitu nakwambia tu.
Bana matusi hayo lakini. Jiangalie bana.
Hapana, ni vitu nakwambia.
Jiangalie bana.
Ni vitu hapana, ni vitu nakwambia.
Matusi hayo. Matusi hayo ndugu yangu, matusi hayo.
Matusi gani? Matusi gani?
Mimi masuala ya kufuatiliana sipendi bana, nikwambie tu ukweli. Sipendi kufuatiliana.
Matusi gani? Mimi nikitoka job nataka nikam, nikae nitulie, ni lose, kesho niamke, nioge, niishie.
Unaona?
Lakini sasa siwezi jili yako.
Mimi naona haya mambo yanaweza fika mbali sana.
Ah, siwezi jili yako.
Haya mambo yatafika mbali.
Haiwezi fika mbali. Ni wewe ukubali hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa, tuseme ni sawa.
Siwezi kubali huo upumbavu wako. Mimi nikubalije upumbavu wako?
Pumbavu gani? Hapana, si wewe unaona wewe umeanza matusi.
Mambo unaniambia hata hayana maana.
Si unaona wewe umeanza matusi. Fanya hivi, mimi nitachukua kitanda yangu niende.
Si uchukue, si nitanunua kitanda ingine.
Nitachukua kitanda yangu niende. Ai.
Sasa mtu hata huna uwezo wa kulipa rent, kitanda ndio unakuja kunitishia. Chukua kitanda, jipe shughuli, kwani shida iko wapi?
Sasa story ya rent imetoka wapi?
Bembeleze kitanda, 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 si ubebe.
Story ya rent imetoka.
Kwani shida iko wapi? Kibeba kitanda niachie mattress yangu.
Ah, story ya rent imetoka wapi? Ah, mattress gani inabeba zote? Ibebaje kitanda?
Bebe mattress yangu.
Eh.
Hiyo hata kwa chifu naenda.
Chief ga Sasa msi angalia huyu.
Mamatani na mimi wewe.
Unataka kunipeleka kwa hizo ni vishu gani sasa unataka kunipatilia hapa?
Mimi nimekwambia hizi issue zako zenye hizi ni yani hii ni ngoma yenye umeanzisha yenye hutajua kuicheza wewe.
Ah, mimi ya kumeazi.
Unaona?
Mwezi fanya hivi. Mimi jili nimeona tusikizani hapa. Mimi nitachukua tu mati yangu, kitanda yangu.
Kitanda, kitanda, chukua uende.
Sawa. Sufuria zangu na kila kitu mimi nitoke niishie.
Chukua uende kama unaenda, chukua, haina shida.
Sawa? Sawa. Hii keja yako ibaki vacant waletage huko. Sawa? Najua hata unabragigi na vitu zangu. Fanya hivi. Hii story imeisha. Mimi sijisikii. Sidai hiyo story tena. Fanya hivi, mimi najitoa. Baki nao mademo wako. Mimi najitoa.
Poa bro.
Mimi najitoa.
Poa.
Sikae. Majamaa, huyu boys nimejaribu kupelekana na yeye, sioni venye kunaenda poa. Mimi nimeona tu tuachane na yeye. Bei imeenda, mimi nitabeba tu vitu zangu nimesema niishie tu. Jili huyu msee hatusikizani.
Rafiki yangu ameleta issue ambazo hazieleweki, kwa hivyo nimeona si vyema kukaa na yeye. Kwa hivyo ni bora tu nikae peke yangu.